Asa, umeona mchezo huu wa siku hii ya leo wa Singida Black Star pamoja na wapinzani wao kutoka Burundi. Labda tutegemee nini kwa kikosi hichi kipya cha Singida Black Star ambacho wewe umekitazama kwa siku hii ya leo kuelekea msimu wa NBC Premier League?
Kwanza mimi naweza pongeza wachezaji wangu. Wachezaji wangu bado wachanga, yani bado wadogo. Kwa hiyo wamefuata kile tulichowaelekeza uwanjani. Kwa hiyo naweza wapatia pongeza kwa sababu walifuata nani pasenti 99 naweza kusema kudhibiti timu pinzani. Kwa hiyo tunawapongeza sana.
Asante sana. Na tumeona kocha huyu ni mpya katika ligi yetu hii, lakini pia tumeona maingizo mengi sana ya Singida Black Star wote ambao ni wageni. Tutarajie nini kwa wachezaji hawa wapya ambao wamekuja katika Singida Black Star?
Mi kwa hiyo siwezi ongelea Singida kwa sababu mi na Aigle Noir ndio timu yangu. Kwa sababu ukimshirikisha Singida, mimi naweza kuwaambia tu wajiandae. Ligi ni ngumu. Wajiandae kabisa kwa sababu au labda unaweza kutana kwa sababu ni friend match ndio maana wamecheza hivyo. Hapo ngoja sasa tusubiri kwenye ligi tuone. Yeah.
Asante sana.
Huenda pia uwepesi kiasi gani kwa upande wako?
Mechi naweza sema ilikuwa na ugumu kutoka kwao labda wenyewe. Sababu kwanza umeandaa tamasha. Tamasha inatakiwa ufanye uonyeshe, ufunge tena hapana goli moja. Unaona? So kwa hiyo kwao ndio walikuwa pressure, sisi tulikuwa tunawasubiria tucheze. Sababu sisi hatuna pressure.
Lakini pia kumekuwa kuna kusemekana kwamba timu ikishaweka tamasha, ile timu ambayo inakuwa imeitwa siku zote wanaambiwa bwana, sisi ndio tamasha letu. Kwa hiyo hata kwenye mchezo kidogo msitukazie.
Hapana, hiyo haiwaji. Mchezo wa mpira hivyo havipo ndugu yangu. Havipo kabisa. Yeah. Sisi tumekaza. Hata wangetuambia sisi tusingefanya. Na bahati nzuri bahati mbaya hawajatuambia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, umekuwa kama kocha wa mastreka. Unaweza ukatuambia challenge au unahakikishia nini watazamaji kutoka umeingia pale Burundi kwenye timu ya Aigle Noir?
Mimi nitawaandaa, nitawaonyesha nilivyokuwa nafanya uwanjani, niwafundishe inatakiwa upite hapo ufanye hivi ili na wenyewe waje kuwa wa Tambwe baadaye.
Unaona wana mwitikio lakini
Ndio wanafanya kile ninachowaambia. Yeah.
tunaona kuna striker leo alikuwa na namba 9 kama sijakosea. Ni hatari sana.
Yule bado mdogo kwanza, yule bado hajaiva.
Nasikia hakuna hata mmoja mwenye miaka 19.
Bado wadogo watoto wale watoto.
Brother, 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 brother.
Wanatoka wale ni